Maji baadaye jana kutoka muda ule.
Bado, ila leo ndo muda wake.
Sasa unasubiri maji, kwa nini maji anajua kama wewe unayasubiri ili yatoke?
Leo ndo siku ya maji mume wangu, yatatoka tu.
Wanawake una matatizo sana. Hivi wewe unaona watu watoto wadogo, eh? Unawafuata watu wajinga.
Kwa nini mume wangu?
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Jana wakati natoka nilikuachia shilingi ngapi?
2000.
Nilikuachia 2000. Sasa niliporudi nikakuta kuna wali wa nazi mkubwa, samaki mkubwa wa nazi, juisi ya passion na kushushia. Ah, hizo pesa zote umepata wapi?
Hivi mume wangu ndo nalizungumzia hilo. Ina maana hujui kama mimi nina viakiba vyangu?
Wewe unasema, hebu acha sababu zako za kijinga. Wewe una akiba gani? Akiba unazungumza wewe akiba gani? Akiba na ATM card una. Unasema una akiba. Alafu unanipikia umepika bwabwa wa nazi, wali samaki mkubwa wa nazi, alafu juisi ya passion, alafu unaambia mimi una akiba. Akiba alikwambia mtu hela. Hivi saa 8 za usiku umeamka, unaumwa na utakula hela. Akiba ni unga bwana. Huwezi kuniambia mimi ulikuwa na akiba. Akiba gani?
Ina maana mume wangu ndo hujui kabisa kwamba mimi nacheza vikoba.
Hizi habari za vikoba mimi sitaki kusikia. Mimi nakwambia. Kwa sababu hivi vikoba sijawahi kuviona hata kimoja kikoba chenye hela. Sijawahi kuona kikoba kina hela huko. Naona mapochi tu ukivaa vaa kuna rusha roho. Unaniambia una vikoba gani? Wewe una matatizo gani?
Basi nisamee mume wangu, sirudii tena.
Swala la kukusamehe mimi nishakusamehe kitambo. Na ili tulinyoshe hili, umfuate huyu mtu anayekuchapukisha. Kwa sababu kuna mtu anakuchapukisha. Huyo mchepuko ndio anakufanya unakuwa na akili ngumu. Anakuhonga mapesa, unakuja kupika vitu vizuri, alafu unaleta nguruwe. Sasa nakwambia, utoke, uende kwa huyo mtu, ukamueleze mume wangu hataki unichapukishe. Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
So sema sawa tu, ninavyotoka hivi na wewe utoke uende. Usiletee habari za kilingo, nitakuvuruga. Wewe Bizanda. Mami Mwali.
Wamjua wewe?
Wami sijui.
Mjue akutaje mume wake?
Lakini sitoka kote ndani huko.
Chizi yule?
Hata si chizi lakini mimi sijui.
Eh.
Haya mambo mbona yanachafuka? Hili lishachafuka. Mimi mbona sijui huyu? Hata mume wake. Mbona 2000 bwana?
Nimekata pamoja na jana ile.
Ya jana imekuwaje tena?
Shemeji alikuja hapa kuchukua vifaa vya watoto.
Ah, Mama Chara alikuja?
Eh.
Oh, basi hakuna tabu. Kama alikuja Mama Chara limekwisha.
Basi haina shida.
Haya bwana.
Ah, karibu tena.
Tuvumiliane bwana.
Karibu tena.
Haya bwana.
Ah.
Subiri wewe.
Nilikuwa nanywa maji nilisahau.
Mume wangu.
We, acha masiara kabisa sisi.
Yaani ulivyodua ndivyo nimedua mimi hivyo hivyo. Yaani hapa nimeloa chapa chapa.
Mbona jamaa kaja hapa kalipa deni sasa hivi na nimempa na change kaondoka.
We, hapa.
Amevaa t-shirt na jeans. Yaani ungemwahi kidogo tu ungemkuta.
We. Basi acha mimi niwahi. Hata lilonileta acha tuliweke tu kama kiporo.
Sawa, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Bwana niache kwanza nirudi.
Sesi.
Mama mwenye nyumba yupo?
Mama mwenye nyumba anapopenda kuzurura utamkuta saa hizi. Katoka hata yupo hapo.
Haya, hapa limekuja habari hapa. Ili tupeane habari, kila mtu ajue anapachamia wapi ili kuzingatia mambo.
Taarifa gani basi ushaanza na wewe mambo yako.
Asumani Ali na Gaga alipigiwa simu na bibi Hasani na Ndonde kusema kwamba pakutaka mtoto mmoja kanisaidia kuokota korosho, simu umefika huko. Sasa mimi nikasema kwa vile nina ndugu zangu bora nije kutuende kushauriana na namba kutaka kwenda kule kwenda kunisaidia. Kwa hiyo hapa mfanye mpango hapa, mtu mmoja aende kule. Mnasema
Hilo swala sawa, lakini nilikuwa na wazo. Asiye na kazi ndo aende,
Ah! Hizo dharau sasa. Hizo dharau mmeanza dharau zenu. Eh?
mbona una lwasu?
Ah.
Kwani wewe kazi una?
Mimi nina kazi zangu. Sasa huyu kwa nini anaongea mambo eti mimi asiyekuwa na dharau?
Sasa unaivitaka kupiga kelele unamfaidisha nani?
Ah, mimi kwanza nishasema mimi sipendi mambo haya. Wewe umekuja na jambo lako, mdogo wako naye kadakia, anadakia asiyekuwa na kazi eti aende. Maana yake ananisema mimi. Mimi sipendi dharau.
ndo uyaone. Mimi ninayekaa nayo nina kazi.
Unamtangazia nani maneno au kupiga kelele mpaka nitaapili watu kusikia? Tumeulizana watu watatu tuloka na familia. Wewe kazi una?
Mimi kazi ninayo. Mimi nina kazi viwandani huko kibao, makazi kibao viwandani.
Kwa sababu kuli kusema mjini tu ndio unakofanya kazi pakula hakuna jina eh. Yaani wewe umekuwa mbichi kama Musa Likaunga. Musa Likaunga ndio mambo hayo aloka wanayo kusema kubishabisha. Sasa unichikibishabisha hapo ni lwasu tu lwasu kitu gani? Sasa ngoja nikwambie jambo liloka wapi. Maka tutabishana mpaka itapakafika asubuhi hapo. Jambo lilokaa hapo. Au mimi niende, nyinyi mfanye mpango wa kutuma hela kule. Kwa sababu nitifika ina mimi kule mambo yote yanasimama mjini huko.
Ah, yaani ukiondoka wewe, mimi ndo nitaumia, nitakuwepo nitafute hela nitume. Huyu ubishi kama unauona, tutakuwepo tunabishana kila kukicha, yani kila kukicha ugomvi. Ah ah. Yaani tukae tujadili nani aende, lakini sio wewe.
Yaani mimi nikifanya kazi viwandani huko nikutumie wewe hela.
Wewe bwana, mbona unakuwa na lwasu?
Unaona ubishi wake?
Mbona unakuwa na lwasu namna? Basi nenda wewe.
Sasa mimi niende na kazi zangu utafanya na?
Sasa nisikilizeni nikwambieni maneno. Mimi nililoka ileta taarifa, mfanyie kazi. Mkishindwa kupata jibu mtajua na wenyewe, lakini lazima mtu aende kule kumsaidia bi mkubwa, kashakuwa mtu mzima.
Bidi uende.
Alafu mtoto wewe. Nitakuja kukulambata kibao siku moja wewe. Mdomo mpea wewe.
Sasa mimi utanikangata vibao vipi?
Nitakukang'ata mibao, umenisahau.
Yameisha.
Eti una kazi, mimi sina kazi mimi. Mjini wananitegemea kwenye viwanda huko.
Basi yameisha.
Swala la kuniambia mimi sina kazi sipendi. Tena iwe mwanzo na mwisho.
Basi yameisha.
Sijui unanielewa hapo?
Yameisha.
Huyu kijana nilikuja kumgongea. Sijamkuta. Sijui amekwenda wapi, simuelewi. Nimegonga mara ya pili, sijamkuta. Sijui amekwenda wapi. Sasa sikiliza mama Chari. Haya, mimi nilikuagiza kule. Ulikwenda kupeleka maagizo au ulikwenda kuzurura? Wewe mama Chari. Mama Chari. Unajua wewe ni mke wangu. Tulivyokwenda kanisani tulizungumza mara tatu. Kila mtu mara tatu tatu. Umekubali mara tatu.
Nimekubali mara tatu. Utaishi naye vizuri mara tatu. Kila kitu mara tatu. Leo mbona unataka kunielewa? Mimi sina kuuliza Mama Chari. Unataka kunijibu? Una matatizo gani? Wewe Mama Chari. Yaani hata kugusa utaki. Wewe Mama Chari, hata kukugusa utaki kabisa nikuguse.
Hivi unajifanya una akili nyingi?
Mimi nina akili nyingi. Leo mimi nina akili Mama Chari. Najifanya na akili nyingi kitu gani? Hebu zungumza vizuri. Ujua akili zako na wewe mwenyewe vose mantanyange. Mimi naelewa. Nitakuvuruga Mama Chari, nitakuvuruga.
Hivi utanivuruga au tutavurugana?
Wewe vurugane na mimi. Wewe Mama Chari, uvurugane na mimi.
Sikia nikwambie baba Chale, usinichanganye. Usiichanganye kabisa akili yangu. Maana we kila siku ni makelele. Mimi nimechoka. Yaani unazidi kunichanganya na mambo yako unayofanya. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Sikai kwa amani. Huku umenifanyia hiki, huku umenifanyia hiki. Nikirudi nyumbani kelele, nimechoka. Wewe si unataka kuongea? Sasa endelea kuongea, mimi nipo ndani. Ukimaliza utaniambia.
Wewe Mama Chari. Huyu kapata mchepuko. Huyu kapata mchepuko. Na kawaida ya mchepuko wanazungumza vizuri. Utamsikia mtu nitakununulia meli wakati mtu bahari hana. Utamnunulia vipi meli? Huyu mchepuko anamchanganya. Sio siri. Mama Chari, univuruge mimi. Tuvurugane. Dunia imebadilika. Wanawake sasa hivi wanataka kuwavuruga wanaume. Ish. Watoto hawapo, uzungumze. Sasa je, watoto wangekuwepo? Ungekuwa naye uzungumze?
Hii ni kesi yangu mimi na yako, watoto haiwahusu.
Sasa Mama Chari, ile tatizo limeshakwisha. Mimi nimeshakusamehe, mbona hakuna tatizo. Kitu gani sasa?
Unajifanya na akili nyingi sana eh? Na unataka kucheza na akili za watu.
Kwani Mama Chari, kuna tatizo gani? Mimi nataka kujua kuna tatizo gani hapa. Mimi kukutazama kwa makini katika macho yangu unataka kunipeleka jela. Na mimi jela napataka. Na mnapo sana jela. Ile unalotaka halitakuwa hiyo.
Na kitafuta hicho hicho unachokitafuta kwangu. Ila nitajua tu.
Wewe Mama Chari, ila utajua unatafuta kitu gani kwangu wewe Mama Chari?
Naona tafuta nini kwangu?
Nikuulize wewe unatafuta kitu gani?
Mimi natafuta hicho hicho unachokitafuta wewe.
Haya mambo haya. Kweli yule mzee alisema, Mzee Chacha alisema vita ni vita tu. Mzee Chacha alisema vita ni vita tu. Sasa mnisikilize kitu kimoja. Mimi jambo nilishalimaliza. Wewe unajua mke wangu. Jambo tulishalimaliza. Nishakusamehe. Sasa leo unakuja kuleta marumbano, makelele, kitu gani? Sasa inatoka na wapi? Sasa sikiliza kitu. Fanya kitu kimoja. Yale mambo yameshapita. Tumeshamaliza. Hebu niambie, fanya mpango wa kupika tu basi.
Ulikuwa umelisahau hilo tu. Kwa hilo ndo ulonitia hapa. Sasa sikiza nikwambie. Hapa leo mimi sipiki na nimechoka. Kule unapokulaga si unapajua? Ndo uende ukale huko huko. Usinisumbue.
Wewe Mama Chari. Sasa mimi kwani nakuraga wapi? Hebu ni mpaka nataka tuulize wapi. Mimi nakuraga wapi? Kuna matatizo gani? Unajua bora ulioe shetani.
Ningelioa shetani hapa tusingesumbua sumbua. Kwanza silijui shetani linakula chakula gani. Unaliona unaliweka ndani. Kwani mashetani yanapatikana wapi? Mpaka najiuliza. Najiuliza vipi sasa? Kwani majini yanapatikana wapi? Unalipata jini moja unaliweka ndani linalala tu. Halipiki yani ile. Karibu.
Asante mume wangu. Ulitoka hapa eh?
Mimi sikutoka hapo. Toka alivyotoka mimi sikutoka. Nakosha vyombo, nikisha kumaliza kosha vyombo, nilipika sambusa. Nimetoka nda gani?
Hujatoka sasa?
Mimi sikutoka hapo. Jino moja sikutoka hapa nyumbani. Nimepiga deki, nimeweza kupiga deki, nikaja safisha choo vizuri. Nimetoka hapo, hapa ninakosha vyombo, nikimaliza kosha vyombo nilipika sambusa. Kwani mbona sikuelewi unaona kitu gani leo?
Niko sawa mume wangu, hakuna tabu. Mimi niko ndani.
Unapumzika?
Niko sawa mume wangu. Uendelea tu na kazi.
Haya, lakini leo chai leo.
Mimi sikufanya kazi yoyote mume wangu.
Unasema? Hutaki kufanya kazi.
Hata mimi nashindwa kuelewa kabisa. Hata sijui nini kinachoendelea. Unajua Neema,
Sawa, nimekuelewa dada, ingawa sikuamini, ila
hata mimi sijaliamini hilo. Lakini sio mara ya kwanza.
kwa nini unasema si mara ya kwanza?
Kuna siku nikiwa natoka vikoba,
Kwa nini sasa uliamua kukaa kimya?
nilinyamaza kwa sababu sikuwa na uhakika. Nilitaka kujua nini mbele yangu kitakuja kutokea.
Sikiliza nikwambie kitu dada. Mara zote unapotaka kufanya kitu, usisubiri kwanza kikuathiri na ikiwezekana kutubu kabisa. Hili jambo limekaa vibaya sana dada, ujue litakuja kukuathiri.
Sawa, hilo limeshapita. Naomba dawa ya kutuliza moyo wangu, na usiendelee kunipa mawazo.
Sawa dada, hili limepita, kinachohitajika hapo ni uvumilivu. Tuendelee kuchambua mboga.
Bwana, jana kuna dada alikuja gengeni kwangu.
Sasa ulikimwambia nini?
Mimi nimemrusharusha tu.
Sasa mwana huyu mwanamke alikitaka nini kwangu? Mwanamke gani ametoka wapi?
Huyo dada ni mgeni maeneo haya. Hana muda tangu ahamia.
Mbona ninajikuta na pachama? Nimepachama? Wewe mama Chari.
Ulikuwa wapi? Mimi sinakuuliza ulikuwa wapi? Au mpaka nikuingie mrini?
Sikiliza nikwambie Baba Chale, unayofanya unayajua, usinifanye mimi mtoto.
Bwana Machari, nitakutandika.
Unitandike tutandikane. Unadhani mambo yako unayofanya siyajui? Unanigizia mimi sio?
Mimi nilikwenda kuzurura. Nimerudi nyumbani. Wewe nyumbani hapo. Haya, ulikwenda wapi?
Nilikwenda kuzura kule unakwendaga wewe.
Oh, vizuri sana. Sasa hivi umeshakuwa mtu mkubwa, unazungumza unavyojisikia. Sasa hilo jambo unalotafuta hilo. Hilo jambo unalotafuta, hilo jambo utalipata. Maana unamenyana na wanaume. Sasa kitakachokuta utajua kitu gani kitatokea. Utatendeka.
Mama Chale, Mama Chale, nimechoka. We kuzura kwa zule wewe, nikizura mimi Mama Chale, Mama Chale. Za hapa.
Nzuri za utokako.
Uko salama. Samahani dada.
Bila samahani.
Maana kuna siku nimepita nikajikuta nimefanya kitu ambacho sio matarajio yangu. Kwa hiyo ujio wangu hapa nimekuja kukuomba radhi wewe na mume wako.
Kwanza nikupe hongera kwa kulijua kosa lako. Na kwa upande wangu mimi sina shaka nishakusamehe.
Samahani, ila nina ombi moja. Kama mume wako naye yupo, aje naye nimwombe radhi.
Mume wangu hayuko, ila atakapofika tu hizo salamu zitamfikia.
Sawa, maana nilijisikia vibaya sana.
Usijali, mtu anapolitambua kosa lake anapaswa kusamehewa. Mimi nishakusamehe.
Haya dada, samahani ila kwa usumbufu wangu.
Usijali, kuwa na amani hasa.
Haya, mimi naenda.
Haya, kusindikize.
Yaani hapa mpaka sielewi. Yaani sielewi.
Hapo usichokelewa kitu gani?
Nilifanya kama ulivyonielekeza. Nikafika mpaka kwenye ile nyumba, nikamkuta. Sasa wakati narudi nyumbani kwangu, kilichotokea. Dunia hii.
Sasa si ungemfuata?
Hivi unadhani sijajiongeza? Nimemfuatilia mpaka kule. Hata sijui alipopotelea.
Hapo kuna kitu. Kuwa makini. Nyumbani umeenda?
Sijafika hata huko nyumbani, maana mbio zangu zote kutoka huko. Breki ya kwanza hapa.
Hapo ndo ulipoharibu. Ungeenda nyumbani kwanza.
Bidada vipi? Kulikoni? Mbona asubuhi asubuhi tena?
Yaani we acha tu. Hivi una habari mwenzako nimechanganyikiwa ndio maana nimekuja kwako.
Kuna nini tena?
Yaani mume wangu tangu jana hajarudi nyumbani kwangu.
Hem, tulia we mwanamke. Acha kujipa jakala moyo. Nisikilize mimi.
Naanzaje kukusikiliza? Maana tangu jana mume wangu alivyonikimbia pale sijamuona mpaka leo asubuhi.
Saizi ni asubuhi dada. Hem, tukae kwanza tunywe chai na vitumbua tushibe, tukimaliza tuanze kulijadili hili.
Naanzaje hata kunywa hiyo chai? Hapa tupo nyumbani kwangu nimeacha mkate huu umenishinda. Yaani kwa sababu unapata mawazo mume wangu sio kawaida yake mpaka sasa hivi asubuhi yupo wapi? Na kwa nini jana amenikimbia?
Pole sana dadangu, najua umechanganyikiwa, lakini ukinywa chai kidogo utakuwa umepunguza mawazo. Bizamda,
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Neema. Kama tulivyoongea, tutashirikiana naye ili letu liwe hili moja.
Nashukuru kukufahamu Rehema. Mimi naitwa Bizamda.
Asante Bizamda, karibu sana Bizamda, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Neema mdogo wangu, kama nilivyokuambia, huyu ni Bizamda. Kwa lile swala letu lile, naomba tushirikiane naye ili tuweze kulitatua.
Sawa sawa. Hivi cha mchana mmekula?
Labda tumuulize Bizamda.
Mimi sijazoea vitu vya bara. Shazoea zangu kula urojo huko, mimi vitu vyako siviwezi.
Sasa dada, tutafanyaje?
Itabidi uende Pemba ukamfuatie. Labda umpikie wali maharage.
Wali maharage? Na wakati amesema ameshazoea urojo. Mimi mchele ndani umeniishia, labda nimchemshie majimbi.
Kwa hakuna hata wale harago lotiwa nazo.
Hamna, labda nikuchemshie majimbi. Jackie, wewe ni dada yangu, anaitwa Cecilia, na huyu pia ni rafiki yetu, anaitwa Bizamda.
Oh, nimefurahi kuwafahamu.
Kwenye lile jambo letu, hao ndio wahusika wenyewe.
Aha, sawa. Lakini Neema, si unajua jinsi tunavyofanyaga, yani jinsi inavyokuaga, si ndio?
Ah, Jackie, punguza punguza kidogo, ila si unajua tena.
Kupungua inaweza kupungua, lakini tegemea pia kuongezeka kutokana na ugumu wa kazi utakavyokuwa. Kwanza, hata maji ya kunywa mjanipa. Pili, yani mmenikalisha kwenye ndoo. Kweli Neema unanifanyia hivi?
Jackie rafiki yangu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Usinifanyie hivyo bwana. Tufanye kwanza kazi. Maji hayo mbona utakunywa sana?
Sawa, kwa heshima yako.
Hamna shida.
Neema, ila una hakika ile kazi yetu ataiweza?
Atatusaidia huyu. Huyu ndo mwenyewe.
Yaani mna mashaka?
Hapana.
Hamna, si unajua wasiwasi ndo akili.